Simba kwanza waliamua vyovyote itakavyokuwa wasiruhusu goli wakiwa ardhi ya ugenini. Walitaka labda mechi ambayo itakuja kuchezwa hapa nyumbani ndio mechi ambayo iende kuamua nani ataenda group stage. Na kwa kiasi kikubwa kwa lengo hilo walifanikiwa, kwa ajili waliziba njia zote ambazo Al Ahly wangeweza kuzitumia kuliona lango lao. Walikuwa kwenye shape ya 4-4-2. Mabeki wanne, viungo wanne, katikati viungo wa chini alikuwa Fernandez pamoja na Yusuf Kagoma, mawinga wale wawili Balua pamoja na Mutale, alafu mbele kulikuwa kuna wachezaji wawili Ahoua pamoja na Ateba. Advantage ya wao kufanya hivyo defensively, katikati kwanza walikuwa compact sana. Kagoma na Fernandez walikuwa karibu sana na masenta back wawili wa Simba. Kwa hiyo kulikuwa hakuna njia yoyote ya Al Ahly kuweza kupenetrate katikati ya uwanja. Pembezoni mwa uwanja pia kulikuwa sio rahisi au Al Ahly kupata njia za wao kwenda kupiga cross. Kwa ajili kulikuwa tayari kuna mafullback wawili ambao walikuwa wanakabia ndani, Shomari na Mohamed Hussein, lakini Balua pamoja na Mutale pia walikuwa wanakuja kuwasaidia kazi ya kiulinzi wale mafullback. Kwa hiyo walikuwa very compact na hata pembezoni mwa uwanja pia. Na hata cross ambazo Al Ahly walifanikiwa kuzipiga zilikuwa zinatokana labda na combination play, wapeleke mafullback wao dhidi ya mawinga wao wa combine, ndio at least wapate nafasi ya kupiga hizo cross. Kwa hiyo defensively Simba walifanikiwa sana, walijilinda vizuri, walifanikiwa kufunga zile njia zote za Al Ahly kuweza kumuona goalkeeper wao Kamara. Matokeo yake silaha pekee ambayo walibakiwa nayo ni kutengeneza combination play pembezoni mwa uwanja, alafu wapige mipira mirefu. Sasa bahati mbaya yao, dakika nyingi za mchezo ambaye alikuwa anaishi kwenye penalty box ya Simba ni alikuwa yule Mabululu peke yake. Kwa hiyo zikipigwa cross unakuta kina Chemalon, kina Kagoma, sijui kina Hamza, wao ndo wanakuwa wa kwanza kudeal na mipira ya hewani, au magolikipa wao Kamara ndio ambao alikuwa anafanikiwa kudeal na hiyo mipira ya hewani. Kitu ambacho Simba nafikiri wanatakiwa kuboresha kuelekea mbele, hakuna mchezo wote duniani ambao coach anaingia kwa kuamua kufanya kitu kimoja tu uwanjani, kwamba hii mechi iwe ni kudefend, kudefend, kudefend. Hakuna mechi ya namna hiyo. Mpira wa miguu unavyochezwa ni una defend to attack, una attack to defend. Ukiwa una defend unafikiria pia ukipora mpira unamuattack vipi mpinzani wako. Ukiwa una attack pia unakuwa unafikiria mkiupoteza mpira mna defend vipi. Kwa ni vitu ambavyo vinaendana. Simba jana walidefend vizuri, lakini bahati mbaya hawakuattack vizuri. Na unaweza ukaelewa kiasi fulani kwa ajili ya upya wa kikosi chao, upya wa benchi lao la ufundi. Kwa hiyo wanahitaji changamoto kama hizi ili kuweza kuzipatia solution kwenye kiwanja chao cha mazoezi. Jana kulikuwa kuna nafasi nyingi sana za wao za kwenye turnover na counter attack. Kuna muda walikuwa wanapora mipira, kuna muda walikuwa wanapata nafasi za kufanya counter attack. Lakini bahati mbaya walikuwa wakivuka katikati ya mstari, hata kukamilisha pasi mbili karibu na lango la Al Ahly walikuwa hawafanyi hivyo. Mpira ukifika kwa Mutale unapotea hapo hapo, mpira ukifika kwa Balua unapotea hapo hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Simba anatakiwa kukiendelea kukiboresha. Jana wametuonyesha sura kwamba wanaweza kudefend vizuri, lakini baada ya kudefend wanaweza vipi kumwadhibu mpinzani mgumu kama Al Ahly? Kwa hiyo jana ilikuwa ni changamoto yao ya kwanza ngumu ambayo tunategemea waende wakaifanyie kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, alafu kwenye mechi ya marudiano waje watuonyeshe majibu yake kwamba tunaweza kudefend hivi, after to defend tunaweza kumwattack mpinzani wetu hiyo.